Big Star TV habari. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amemwagiza afisa elimu wa mkoa wa Mbeya kumchukulia hatua za kinidhamu mwalimu anayesimamia mabweni ya shule ya sekondari ya wasichana Loleza Sabina Haule kwa kosa la kuwalaza darasani wanafunzi wa kidato cha sita kwa madai ni watukutu. Juma Homera ameeleza hayo baada ya kufika shuleni hapo na kuzungumza na mwalimu Sabina Haule ili kujua sababu ya kufunga milango ya bweni na kuondoka na funguo alilosababisha wanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa HGL kulala darasani.
Kwa nini hilo swala ulifanya usiku na sio mchana?
Makubaliano. Sikufanya
Usingeacha walale, alafu kwa nini uliondoka na funguo?
funguo niliondoka nayo, ila nilirudi tena niwapatie ile funguo, nikawakuta wanafanya vurugu.
Vurugu gani?
Walikuwa wanagombana wale ile darasa walikuwa wanagombana.
Kwa nini uchukue ufunguo na wewe ni mwalimu?
Ilifika saa
Unajua vitu vingine nyinyi.
nilichukua funguo. Mimi ni mwalimu wa mabweni, nasimamia mabweni, najua usalama wa mabweni.
Kwa nini sasa uchukue funguo ya bwenini na wakati bweni ile inabidi liwe wazi? Hata kama kuna changamoto, si uliripoti kwa mkuu wa shule?
Niliripoti kwa makamu, niliripoti ofisi ya nidhamu, nikaripoti, nikawaambia, wakaniambia basi hawa walale.
Kwa hiyo shida ni nini mpaka wewe ukaondoka na funguo? Yaani shida ni kwamba wale watu ni watukutu.
Ni kweli, yani wale watu ni watukutu mkuu, yani HGL ni watukutu mkuu, kwa sababu ile tatizo nimekutana nalo zaidi ya mara 4.
Kwa hiyo hapa adhabu ya kuondoka na funguo.
Naomba nisamehe mkuu, ila niliwaambia walale bweni jingine, tushughulikie uongozi upya ili tuone kusimamia, kwa sababu mkuu, matatizo yanayojitokeza sisi ndio tunafahamu. Wanaibiana, kuna wezi wanaingia kwenye lile bweni.
Kwa nini msifanye mchana?
Sio kwamba nilichukua usiku, nilichukua mchana.
Wewe unachukua funguo watoto wa kike wana maloka yao kwenye bweni X, wana loka zao, wameweka vitu vyao, wameweka nguo zao, wameweka nguo za ndani, wengine wako period, wengine wako nini, kila mmoja na muda wake. Wewe unaondokaje na funguo na mbele nenda kalale kule? Anabadilishaje kama yuko period? Bado tunaongea kiutu uzima hapa. Anabadilishaje?
Niliwaambia kama kuna mtu anahitaji kuchange wanione ili tuwe nawafungulia wanachukua, ila kwa leo
Wewe unawafunguliaje na wakati umefunga bweni na umeenda nyumbani?
mimi nakaa humu ndani, kwa hiyo nakaa hapo tu. Ndio maana hata jioni nilirudi nikawaambia funguo hii, kama kuna mtu ana tatizo alishughulikie, tufunge bweni kesho asubuhi tulisolve hili tatizo kwa kuchagua tatizo.
Tatizo lilikuwa ni nini?
Mkuu, hawa wanafunzi wanajifungia kwenye bweni, yani vipindi vya darasani wao wanajifungia.
Kwa hiyo kaamua
Mlango mkubwa wanaufunga na kufuli. Unapoingia unakuta milango kama imefungwa. Ukija kufungua unakuta wanafunzi wako mle ndani, wengine wanakimbia, wengine wanajificha chini ya vitanda. Kwa hiyo tatizo limekuwa kubwa. Alafu sasa inaweza katokea moto, katokea tatizo lolote. Tunajua wanafunzi wako darasani, kumbe hawako nini darasani.
wewe ulirudi kuja kuangalia tena kwamba kama wanafunzi wamelala wapi, kama ulitoa maelekezo kalale bweni lingine.
Nilirudi saa 4, sikuwakuta pale, tuliongea nao, nilirudi nao saa 4.
Wewe unafikiri kwa nini hawakutaka kukusikiliza?
Sasa sijajua kwa nini hawakunisikiliza, kwa sababu tulikubaliana kwamba
Hauko friendly, yani umekuwa mkorofi. Ndio changamoto.
samahani mkuu kama nimekuwa mkorofi, ila mimi sijawa mkorofi.
Wewe unanikatalia kwamba sio mkorofi. Kwa sababu huwezi ukawachukua watoto wa watu kaambia nendeni mkalale mabweni mengine wakati ufunguo umeondoka nayo. Alafu maloka yao yako kwenye, si ungewaambia haya sasa jamani mkalale maeneo mengine, kila mmoja achukue loka lake akaingie kwenye bweni lingine. Na kwa nini wakalale kwingine na waache bweni lao? Kisa ishu anaingia chini ya uvungu wa vitanda. Hivi hivyo vitu vya kuniambia mimi.
Baada ya kuzungumza na mwalimu Sabina Haule ambaye alifunga bweni na kuondoka na funguo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera akazungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Loleza.
Na walimu waliofanya hivyo tunataka tuwachukulie hatua. Sasa sisi hatuna mchezo. Kama mwanafunzi amekosea, tunajua baadhi yenu nyewe wengine tabia zenu ni chafu, lakini kuna adhabu zake zipo.
Kwamba mtu akikosea kuna adhabu zipo, lakini kwa baridi hili la Mbeya ukimlaza mtu darasani ni adhabu moja ni mbaya sana. Kwa sisi kama viongozi tumefika, tumeona namna ambavyo mlipata changamoto hiyo na tumepiga marufuku kulazwa tena darasani. Maana yake ni kwamba kama kulikuwa na nia njema, kwa nini aondoke na funguo? Unaondoka na funguo ili watu walale wapi? Na kama kulala, sasa nyie wengine hapa mpo kwenye hedhi, wengine wapo kwenye nini, kila mmoja ana changamoto zake. Haya, loka lake liko kwenye bweni lile, alafu unamwambia kalale darasani, maana yake ataishije huyo mtu? Kwa hiyo sisi tumeamua kuchukua hatua kwa huyo mwalimu Sabina Haule, tutamchukulia hatua za kinidhamu ili tabia ikome na walimu wengine waache tabia hiyo.
Hii ni Big Star TV na mimi ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.